Assalamu alaikum, hamjambo?
Asalamu alaikum. Hamjambo. Stori yetu ya Jumapili hii hatuijui tupe jina gani. Nyinyi mtatusaidia mtupe jina, mtacomment hilo jina hapo chini.
Kulikuwa kuna mtoto mmoja. Huyo mtoto alikuwa ana pesa nyumbani kwao, na vile vile mtoto huyo alikuwa anataka asome udaktari na hapendi kusoma. Sasa alikuwa kuna akili moja tu, alikuwa akimfuata yule mwalimu wake wa karibu yani. Sasa kayo amhonga yule mwalimu ili katika kila mtihani ampasishe, ampe alama nzuri ili ajulikane yule mtoto ni mzuri. Sasa yule mwalimu kaa kila siku yapewa pesa, yapewa pesa, yapewa pesa, mpaka mwisho yule mtoto ikafika wakati wa kugraduate, na yule mwalimu yule mwanafunzi alikuwa akipongezwa sana, na kumbe alikuwa si akili yake, ni akili kutoka kwa mwalimu yampasisha. Sasa siku moja yule mtoto ikawa sasa kuwa mkubwa, asapata cheo cha udaktari. Siku moja akaletwa mwanamke mmoja amfanyie operation. Yule mwanafunzi hakujua cha kufanya, hasa alikuwa anajigesia tu. Siku moja yule mama sasa ikafika siku ya kufanya operation, akaingizwa katika chumba, yule mtoto akachukua vifaa, hajui afanye nini, ikawa katia katia vitu vifaa hivi, mwishowe yule mama akafariki. Ikija kuchunguzwa, kumbe yule mama ni mke wa yule mwalimu aliyekuwa akimpasisha yule mwanafunzi. Sasa hapo sijui sasa mtatupa jina gani. Story yetu ya Jumapili hii ndio hiyo.
Stori hii inatufundisha nini?
Story hii imetufundisha kwamba ukisoma kwa gomba huwezi fanikiwa maishani. Ukipasi kwa gomba usijione kambe umefaulu sana, hizo maksi zako na huwezi kufaulu maishani. Sijui uwe daktari huwezi kufaulu, utaua tu watu.